Azi
Afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
chukue dhambi.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe.
Maisha na mambo mengi, lakini Mungu anapokupa mwaliko wa ibada, kwa sababu ni katika ibada Mungu hushughulika na maisha yetu, kwa sababu ni ibada inayozalisha maombi, si maombi huzalisha ibada. Moyo wenye utayari siku zote Mungu huangalia na hushughulika na huo moyo, sio moyo wenye matamanio. Mwambie jirani yako, sio moyo wenye matamanio. Mwambie kama umekuja na tamanio fulani, delete it right now. Ndio maana watu wengi wanaotamani wanapata vitu just for temporary time, wanapata vitu kwa muda mfupi, lakini wanaopenda wanapataga vya muda mrefu, kwa sababu anything you love, chochote unachokipenda ni lazima ukitengenezee mfumo, na kutengeneza mfumo ndio gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoenda kwa Mungu, hatuendi kwa sababu tunatamani. Lazima uende kwa sababu unapenda. Kwa sababu ukienda ukiwa umetamani, kuna marupurupu hautayapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo ambao umeamua kupenda ibada, huu ni moyo ambao, au hii ni nafsi ambayo adui anapenda kuishambulia. Kwa nini anapenda kuishambulia? Kwa sababu anajua huu moyo unaopenda ibada, hii ni injini. Sema hii ni injini. Kwa sababu moyo wa mtu anayependa ibada anaishi kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wanaopenda ibada, wanaoishi kwa ajili yao na watu wengine. Adui hupenda kuwatandika, hupenda kuwatesa, kwa sababu hawa watu jambo lolote lile la mzigo la maisha ya mtu mwingine hupenda kulibeba na kuwa la kwake. Badala yake anabeba hata visivyotakiwa kubebwa na yeye. The moment unapobeba vile ambavyo hukutakiwa kuvibeba, ndivyo ambavyo na wao kwenye ulimwengu wa roho wanashughulika na wewe. Moyo unaopenda ibada ndio unakutana vigingi vilivyo vingi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanajua tusiposhughulika na huyu wengine watavuka. Umetumia message na mtu, ninaumwa kweli kweli, nini? Mgongo. Hapo hapo naanza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mgongo, mgongo. Unapomaliza kuumwa mgongo, unashangaa baada ya muda wewe vichomi vinaanza. Unasema mapambano yalikuwa makali kweli kweli. Nani alishakutana na hiyo hali? Kwa sababu watu wa namna hii wamefungiwa kwenye magereza ya matumaini. There is a prison of hope. Gereza la matumaini ni unaishi ukiamini hali ulionayo itabadilika. Chochote ambacho utashughulika nacho. Hebu nitafute ule mstari unaosema Mungu utafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipo katika boma, mahali palipobomoka. Kuna watu ofisini, nisipokutoa leo katika jina la Yesu, hautapandishwa promotion, hautapandishwa cheo. Umeenda kwenye ofisi, Mungu hajakwambia wewe ndio mlinzi wa hiyo ofisi. Unaanza, naombea kiti cha mkurugenzi, natoa mapepo yote. Wewe unajua ni Mungu yupi anayejifunua kwa mkurugenzi? Umeenda katika private organization ambayo ni money show, ni biashara ya mtu mmoja. Wewe Mungu amekupeleka pale wewe tu upate katamanino, maisha yaendelee. Unaanza, ninaombea mifumo yote ya kiroho. Unaombea mifumo yote ya kiroho, wewe umeshiriki kuweka capital. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa sababu Mungu akikupeleka mahali, usipokuwa makini kwa yale ya kiroho unayoyafanya, yatakuongezea vita kubwa sana. Nyumba unayokaa sio ya kwako. Unaanza kuikomboa ardhi ya mahali unapokaa, ardhi ya kwako. Kule Wizara ya Ardhi jina lako linasoma. Ukikaa kwenye nyumba kama hiyo, mwambie Mungu wa haki, sijui ilivyofanyika mahali hapa, ila Mungu najiweka wakfu na naweka wakfu chumba changu. Mungu, kwa muda nitakaokaa hapa, neema yako inilinde, ili ninapokuinulia ibada, maombi yangu yafike kwako. Enough.
Listen to me very careful. Namaanisha hivi hoja yangu ya kiroho ya leo, Mungu anapoweka kiu ya ibada ndani yako, si kila kinachokuja kwako unakibeba. Sikiliza, Mungu kama hajakuweka uombee nchi, ukuombea nchi hauwezi ukavuka. Ila aliyewekwa kuombea nchi anajua mikoa yote na vijiji vyote. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapo, mahali ulipo, Mungu ametaka ufukue fukue vya hapo. Kuna watu ambao vita unayopitia ni kwa sababu haujakaa vizuri. Kwa sababu hiyo, kwenye ulimwengu wa roho wanashughulika na wewe. Nisomee. Muda si mrefu tunaanza kuomba.
Ezekiel 22 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumwona mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye akatafuta miongoni mwao mtu mmoja atakayesimama on the gap, mahali palipobomoka. Anasema akatafuta huyo mtu katika ardhi, katika nchi. Manake anazungumza ardhi, nchi ni ardhi yenye mipaka kihalali ambayo ina watu wanaounda taifa. Sasa hapa anasema kwa habari ya nchi, manake Mungu aliangalia miongoni na hakuona hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu hutafuta moyo wa ibada wa mtu ambaye atasimama mahali palipobomoka ili vitu vikae sawa. Sasa hapa na makundi mawili. Kuna kundi ambalo wanatakiwa wasimame mahali palipobomoka na ajenda kadhaa, lakini wanashindwa kusimama na ajenda zinazowahusu. Umeolewa. Je, huyo ndo Mungu alikuweka wewe, ndo alikuweka kuwa kuhani wa kuikomboa huko ukweni? Sababu utakapoanza maombi, navunja. Wengine navunja. Navunja na kuharibu. No, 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 no. Wewe umeunganika na hiyo familia kupitia mahari iliyolipwa. Kwa lugha nyingine, the association imekuja kupitia mahari, si ndio? Mkaenda mkafungishwa nini? Ndoa, si ndio? Sasa katika ulimwengu wa roho, unapofanya assignment ambayo si ya kwako, unapofanya kazi ambayo si ya kwako, maana yake hauna ulinzi. Listen to me. Ukifanya kazi katika ulimwengu wa roho ambayo si ya kwako, hauna ulinzi. Sasa umeolewa, umeenda ukweni, unaanza. Ni familia yenu nyie ina shida sana. Familia yenu ina shida sana. Ile ni madhabahu. Unaanza, ninaharibu, ninavunja, nateketeza. Na wenyewe wanakuuliza, nani kakutuma? Do you know the procedures? Unajua hatua za hii madhabahu kusimamishwa. Sasa unashangaa kadri unavyovunja ndivyo ndoa yako inazidi kuwa katika hali mbaya. Unashangaa kadri unavyovunja ndivyo hali ya uzao wako inazidi kuwa mbaya. I want to teach you something. Mungu akikupa assignment, kwanza hakunaga anayepewaga assignment ya kiroho akaikubali kwa haraka, kwa sababu si kazi inayovutia. Kazi ya kiroho inavutia pale ambako matokeo yanaanza kutokea. It's very easy ukapenda kuwa mchungaji. It's very easy ukapenda kuwa disciple. It's very easy ukapenda kuwa nabii. It's very easy ukapenda kuwa mtume. Lakini most of the people wanapenda wanapoona matokeo. But I'm telling you, if there is a heavy and tough work in this world, ikiwa kuna kazi iliyo nzito na ngumu duniani ni hii ya kusimama mahali palipobomoka, kwa sababu unasimama kwa ajili ya kutengua maslahi ya giza na unasimama kwa ajili ya kuhakikisha maslahi ya Mungu aliye hai yanatembea mahali. Kwa hiyo yoyote anayepewaga hii kazi inakuwaga ni ngumu sana. Ndio maana unakutana na mtu amekaa miaka 10 hana mtoto. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Kama ndani ya tumbo lake la uzazi, kazi ambayo Mungu amempa ni kuleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kushughulika na hiyo familia, kuwa na uhakika huyu akikosea mahesabu hata ndoa inaweza ikavunjika.
Hata uchumi unaweza ukateketea. My point is this. Mungu tafuta mtu mmoja. Na Mungu akiona huyo mtu, kwa sababu vitu vyote vimefungwa kwenye muda. Kuna watu mnateseka na vita ulionayo kwa sababu hujasimama kwenye nafasi ambayo Mungu anataka usimame kwa ajili ya familia. Hujasimama kwenye nafasi ambayo Mungu anataka usimame. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmesimama lakini mahesabu mmeyakosea. Hauwezi tukaenda mahali ukaanza kuvunja. Sababu Mungu anapotafuta mtu mmoja, kitu ambacho Mungu kusudia katika huyo mtu mmoja ni matengenezo. Biblia inakizungumza kwa habari ya Operation of Nehemiah. Biblia inapozungumza kwa habari ya Nehemia, Nehemia moyo wake ulikuwa na huzuni sana, kwa sababu kuna kazi ilikuwepo imekaa ndani yake. Moyo ulikuwa na huzuni. Mfalme akamuuliza Nehemia, shida yako ni nini? Nehemia akamwambia, nataka nikaujenge mji ulioharibika wa baba zangu, nataka nikajenge yale maboma niyabadilishe. Mfalme akamwambia Nehemia, nenda. Nehemia akamwambia, no, I just need a letter. Akamwambia, nipe maandishi ya kwenda nayo. Sababu ukinipa uhakika katika kazi nayoiendea, hiyo kazi itakuwa ni rahisi kwangu. Na kitu ambacho hutupa urahisi katika kusimama mahali palipobomoka ni maombi ya toba na rehema. Haya ndio maombi yanayotupaga fursa. Sababu Mungu akitaka usimame mahali palipobomoka, kama ni kwenye uchumi wa hiyo familia, kama ni kwenye eneo la ndoa, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye eneo la maendeleo, maana yake Mungu anachotaka kitu cha kwanza ni uwepo wake uweze kuingia kwenye hilo eneo. Tofautisha uwepo kutembea kwenye maisha yako binafsi, na tofautisha nguvu za Mungu kutembea kwenye eneo. Yesu alikuwa akipita mahali, jamaa wanamwambia, una nini nasi? I like that. Una nini nasi? Una nini nasi? Maana yake Yesu alikuwa anafanya kazi mahali palipobomoka, na alichokuwa amefocus ni kurudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imeondoka. Mungu akikuweka mahali kwa ajili ya matengenezo, maana yake Mungu anataka arudishe heshima ya uwepo wake uliokuwa umeondoka. Biblia inasema wale wanafunzi wa Yesu, kuna wengine walikamatwa. Kuna siku walotoka gerezani walipokuja, walikaanza kueleza juu ya wema wa Mungu ulivyokuwa nao gerezani. Maandiko yanasema nguvu za Mungu zikashuka. Kwa nini nguvu za Mungu zilishuka? Kwa sababu wale watu Mungu aliwaweka kwa ajili ya matengenezo. Vita kubwa ya adui kwa watu walioweka kwa ajili ya matengenezo ni kuruhusu external forces, nguvu za nje za mazingira kuondoa kwenye mwelekeo. Mungu amekwambia simamia ajenda hii ya afya kwenye familia. Anakuja huko Mariamu, anakwambia niombee kabisa, sina amani. Hujamuuliza Mungu, umeniweka kwa ajili ya Mariamu. Wewe unaanza tu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jamaa anasema na uzuri sasa wa hizi roho waga zinavutana. Yaani hata kama wewe ni mdengeleko unayemwombea na vita ya Unyakyusani, zinakuja zinapaki zinakaa. Kwa hiyo utakuta kuna spiriti unaziondoa, ila kuna spiriti ambazo wewe mwenyewe umesababisha zije, haziondoki. Kwa sababu ulizosababisha zije, kwa nini haziwezi zikaondoka? Kwa sababu zina nguvu kuliko wewe. Umeelewa mpaka hapo? So from there you just need the voice of authority. Unahitaji sauti ya mamlaka iliyo juu ya ile mamlaka iliyoko ndani yako iweze kukukomboa. Nimeongea vitu vingi, nataka uelewe hivi. Kuna vita unaweza ukapigwa kwa sababu umesimama nje ya nafasi yako, na kuna vita unaweza ukapigwa kwa sababu umesimama ndani ya nafasi yako. Kabla hujaanza kukemea na kuvunja, ask yourself kwamba uwepo wa Mungu uko na mimi. Umeenda mahali ugenini, umeambiwa ombea chakula, unaanza unakualika mkuu wa anga, mkuu wa anga na chakula. Eneo kwenye eneo la biashara, dili na frame yako. Bwana Yesu asifiwe. Dili na nini?
Siku zote before God send you outside, kama Mungu hajakutuma nje, lazima kuimarishe ndani. Kwenye vikoba wanakuita mama mchungaji, basi unafurahi wewe ndo mama mchungaji. Unaanza maombi. Kadri unavyoomba kila mkimweka mhasibu ndo anakimbia na hela za vikoba. My point is very simple and I want to correct hizo errors today. I want to correct all those errors today. Mungu tafuta mtu mmoja. Nakumbuka Mungu akikutafuta usimame mahali palipobomoka, anataka ulipe deni. Na ukishalipa deni anataka ufanye clearing and forwarding. Kuna kazi hautaweza wewe kuzifanyia clearing, utakuja uzao wako. Sasa kabla uzao wako hujaja, anza matengenezo kwanza. Siku zote Mungu akikuweka usimame mahali palipobomoka na ukashindwa kusimama katika nafasi yako, lazima upate ataka, lazima adui akuvamie. Na ukisimama mahali palipobomoka ukashindwa kufanya sawa sawa, lazima kuataka. Ndio maana ukishasimamishwa mahali palipobomoka, kabla hujaanza kurejesha, mtafutie Mungu nafasi kwanza. Na leo naenda kukuingiza kwenye maombi ya kumtafutia Mungu nafasi, alafu utaona kitakachofanyika. Simama hapo ulipo. Oh. Sema asante Yesu kwa ukarimu wote ulionitendea. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Kumbe ni tabia yako ya kutafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Ni tabia yako kutafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Ni tabia yako kutafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Na mimi mbele ya uso wako siku hii ya leo, niko mbele ya kiti chako cha rehema, niko mbele ya kiti chako cha masamaha. Ee Mungu uliye hai, ninachojua kipo kiti cha rehema na uko mwaliko wa kukiendea iko kiti cha rehema, ili nipate masamaha, ili nipate kusamehewa katikati ya kila mateso yaliyozaliwa kwa sababu ya kushindwa kusimama mahali palipobomoka. Iwe ni wazazi wangu walishindwa kusimama mahali palipobomoka, iwe ni wazazi wangu walishindwa kusimama mahali palipobomoka, iwe ni wazazi wangu, iwe ni baba yangu, iwe ni mama yangu, leo hii Bwana, mbele ya uso wako ninaomba msamaha. Tamka jina la baba yako. Baba, namleta Christopher Nyero Sembatwa, namleta Christopher Nyero Sembatwa, namleta Christopher Nyero Sembatwa. Tamka jina la mama yako, namleta Lea, Lea, Lea Sembatwa, Lea Misungwi, Lea Misungwi, Lea Misungwi Masua, Lea Misungwi Masua, Lea Misungwi Masua. Sema haya ni majina ya wazazi wangu niliowaleta mbele ya uso wako. Kuna vitu ambavyo ni wao walitakiwa wavishughulikie, lakini wakashindwa kuvishughulikia. Wengine wakaifuata miungu, wengine wakafuata asili ya giza, wengine wakafuata asili ya giza. Wamekula dhabibu mbichi, lakini ganzi imekuja kwangu kwa sababu tu wameshindwa kusimama mahali palipobomoka. Lakini mimi leo ninawaleta mbele ya uso wako kila mateso, kila uharibifu, kila mauti inayonikandamiza kwa sababu ya wazazi wangu kushindwa Kusimama mahali palipobomoka. Ni kweli kilio kingi, ni kweli aibu nyingi, ni kweli fedheha nyingi, ni kweli mahangaiko mengi, lakini leo hawapo. Hata kama wapo, hawajui kosa lao. Hata kama wanajua, hawana jinsi. Mungu wa haki, Mungu wa haki, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya nafasi ya wazazi wangu waliposhindwa kusimama mahali palipobomoka kwa damu ya Yesu. Sema, Ee Bwana, chunguza ndani ya moyo wangu. Ukiniuliza nitakwambia maisha nayoishi, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako. Hii neema naitafuta usiku na mchana. Hii neema nalia nayo katika maombi ya maombolezo nipo, maombi ya mfungo nipo, kama ni dhabihu ninaleta, lakini iko hali haibadiliki. Yako maisha hayabadiliki, yako maisha hayabadiliki. Mungu liye hai, ikiwa mwanamke wa Ninaini, ikiwa mwanamke wa Ninaini mtoto wake alikufa, Yesu ulipofika langoni ulimuona analia, ulimuona analia. Yesu ukabadilisha safari nzima, ukaenda kwake, ukainua mtoto wake aliyekuwa amekufa. E Mungu liye hai, e Mungu liye hai, e Mungu liye hai, ikiwa ulisikia kilio cha mzazi kwa ajili ya mtoto wake, nisikilize na mimi leo ninayesimama kwa ajili ya nafasi iliyopigwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya wazazi wangu hawakusimama kwenye zamu. Rehemu e Bwana kwa damu ya Yesu. Leo kuna kitu Mungu anafanya cha ajabu sana kwenye toba. Sema e Bwana, Israeli waliendaje Babeli? Israeli waliendaje Babeli? Ni Mungu ulikasirishwa, ulikasirishwa na mfalme aliyekuwa kwenye zamu, ulikasirishwa na mfalme aliyeonesha sehemu ya siri ya samani zilizokuwepo. Ulikasirishwa na mfalme aliyeonesha sehemu za siri ya samani ambazo zilikuwepo, samani zilizokubwa, vitu vya kipekee mfalme alivyoonyesha, na Mungu kakasirika, na Mungu kakasirika kwa sababu vitu vilioneshwa. Ukamwambia kipindi chako wewe hali yako itakuwa sawa. Ukamwambia kipindi chako wewe hali yako itakuwa sawa, lakini uzao wako utaenda Babeli, uzao wako utaenda Babeli. Uzao kweli ukaenda Babeli, kweli ukaenda Babeli, kweli ukaenda Babeli, ukatumikishwa na miungu ya Babeli, ukatumikishwa na mateso ya Babeli, ukatumikishwa na miungu ya Babeli. He Mungu uliye hai, ni kweli kando kando ya mto ndipo nilipoketi, nimekumbuka nyumbani Sayuni. Ndio maana siku ya leo nimesema nije mbele ya uso wako, ya kwamba wazazi wangu walikubali mateso. Kuna mateso waliyakubali kwa ajili yangu mimi mtoto. Kuna mateso waliyakubali kwa ajili yangu mimi mtoto. Kuna mazuio waliyakubali, kuna mazuio waliyakubali, kuna mazuio babu zangu waliyakubali, kuna mazuio wazazi wangu waliyakubali, mazuio ya haki, mazuio ya haki. Kama Israeli walivyoenda Babeli, ni kwa sababu ya waliowatangulia, waliokaa kwenye nafasi. Ee Mungu liye hai, ee Mungu liye hai, ee Mungu liye hai, ee Mungu liye hai, katikati ya ghadhabu yako kumbuka masamaha yako, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ikiwa yule nabii alikopa akafa, na alipokufa anayedai alikuja akataka achukue watoto. Future ya watoto inataka imalizwe na lile deni. Maisha yangu yanasakamwa na lile deni lilioachwa na wazazi wangu au wazazi wa wazazi wangu, na wako tayari sasa wachukue matokeo ya uzao ili wajilipe deni. Lakini niko mbele ya uso wako leo, ninaomba mkono wako wa rehema, maana ili deni ni zito. Nimelilipa mwaka baada ya mwaka, nimelipa miezi baada ya miezi, maisha yangu yamekwama, nahitaji nijinasue. Kama kuvunja nimevunja, kama ni vita nimepigana. Ninapoelekea Bwana, nimefika mwisho, lakini damu yako ya rehema iniuishe leo, iniuishe leo, iniuishe leo. Damu yako ya rehema ishughulike na deni lililoachwa miaka baada ya miaka, miaka baada ya miaka, miaka baada ya miaka. Damu ya rehema ishughulike leo kwa damu ya Yesu. Kuna kitu kinapita ndani ya mioyo ya watu. Nguvu za rehema zinapita. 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 Tayari zimeanza. Tayari nyosha mkono wako wa kulia. Ishara hiyo tutaiona kwenye mkono wa kulia. Sema, ee Bwana, rehemu kila ugomvi uliofanyika katika nyumba ya baba yangu. Rehemu kila ugomvi uliobeba taarifa. Rehemu kila ugomvi uliofanyika katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu. Kila ugomvi uliotendeka, kila ugomvi uliotendeka ukaacha sumu, kila ugomvi uliotendeka katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu, kila shari iliyotokea, kila marumbano yaliyotokea katika familia, marumbano ambayo yametengeneza deni, marumbano ambayo yamezalisha mateso, rehemu hayo marumbano, marumbano ya mali, rehemu dhuluma, kila deni la dhuluma, kila deni la kudhulumiana katika familia, kila deni la kutokupendana, kila deni la kupuuziana, kila deni, magomvi yaliyotokea kwenye familia upande wa baba, kwenye familia upande wa mama, yakapoteza nafasi, yakapoteza nafasi, yakapoteza nafasi. Iko amani iliondolewa na baraka zikaondolewa. Amani inapokuwa haipo na baraka haipo. Rehemu kila ugomvi katika nyumba ya baba yangu, rehemu kila ugomvi katika nyumba ya mama yangu, iliyopelekea chuki, iliyopelekea chuki, iliyopelekea chuki, iliyopelekea chuki, iliyopelekea machafuko. Rehemu leo kwa damu ya Yesu. Jesus, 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 Jesus. Sema Bwana, rehemu utaratibu wa nyumbani kwetu, rehemu utaratibu wa familia yetu, ya watu kubebana katika chuki, watu kubebana katika magomvi, watu kubebana. Rehemu vinyongo, rehemu vinyongo, hali ya kuwekeana vinyongo kwenye familia, Hali ya vinyongo iliyokausha baraka, iliyokausha uwepo wa Mungu. Rehemu hali ya vinyongo, rehemu visasi vilivyowekwa kwenye malango ya familia, rehemu visasi vilivyowekwa kwenye malango ya familia, rehemu visasi vilivyowekwa. E Bwana, kila naposimama kwenye nafasi kwa ajili ya matengenezo, adui anaenda kunishtaki, anasema nyumbani kwao hakuna amani. Kila nikisimama kwa ajili ya matengenezo, adui ananishtaki, anasema nyumbani kwao hakuna haki, hakuna amani. Leo ninageuka e Bwana, yamkini napambana hizi vita pasipo toba, pasipo kutafuta rehema, pasipo kutafuta nafasi yako iliyopotea, iliyohamishwa. Lakini leo e Bwana, kila vita niliyopambana kwenye familia yangu pasipo kusimama katika zamu, ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Kuna mtu Mungu alivyokuumba wewe ni mtumishi wake. Hapa naomba tuwasaidie hawa watu. Kuna mtu Mungu alipokuumba wewe ni mtumishi wake, na baraka za maisha yako ziko katika nafasi yako. Nafasi ambayo wazazi walikuachia kwenye ukoo, nafasi ambayo wazazi walikuachia kwenye mkoa, wewe ni uwe mganga wa kienyeji. Nafasi ulioachiwa kwenye ukoo, wewe uwe mganga wa kienyeji, na ulizaliwa kwa sababu Mungu anaacha na wewe, lakini wao walikukabidhi wakaacha hilo deni. Damu ya Yesu inafuatilia hilo deni, damu ya Yesu, damu ya rehema, damu ya rehema. Katika hao wanaowaita kuna mmoja paka sura yako usiku inatumika. Yaani kuna watu wasana kukutenga, wanasema wewe ni mchawi. Kuna watu wanaweza kukutenga wanasema wewe ni mchawi. Lakini unasema mimi si wangi, mimi sio mchawi. Mbona naomba sana Mungu? Ni sura yako inatumika kwa sababu deni lipo, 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 deni lipo. Baba Mungu liye hai, ninaomba rehema kwa ajili ya watu waliowekwa wakfu watumikie miungu, lakini sauti yako iliwaita wakaokoka. Sauti yako iliwaita wakaokoka. Sauti yako iliwaita wakaokoka. Deni walionalo kwenye ulimwengu wa roho ni watumikie miungu, lakini sauti yako iliwaita, sauti yako iliwaita. Wanatakiwa wasimame mahali palipobomoka. Baraka zao zipo wakisimama mahali palipobomoka. Warehemu leo kwa kuwafungua macho yao, warehemu leo kwa kufungua nafsi zao, warehemu leo, warehemu leo wale wa madhabahu za mashariki, wa madhabahu za mashariki, madhabahu za kusini, madhabahu za kusini, madhabahu za kaskazini, madhabahu za kaskazini, madhabahu za magharibi, damu ya rehema ipite. Baba, yako yale matumbo ya uzazi. Wengine Mungu watoto wao waliowazaa wanahangaika wapate kazi. Wengine watoto wao waliowazaa hawaolewi. Wengine watoto wao waliowazaa hawaoni baraka kwenye maisha yao. Ni kwa sababu wazazi walikataa kuwakabidhi uzao wao kwenye miungu. Vita imehamishiwa kwa watoto, vita imehamishiwa kwa watoto. Mungu uliye hai, wale walio wazazi na wale walio watoto wanaoteseka kwenye hilo eneo, wanaoteseka kwenye hilo eneo, uliniambia niite damu yako ya toba ili wanasue kwenye hilo eneo, ili wanasue kwenye hilo eneo, ili wanasue kwenye hilo eneo, ili wanasue kwenye hilo eneo. Waliobeba watoto wa kiume, watoto wa kiume waliobebwa, watoto wa kiume waliowekwa kwenye ulevi, watoto wa kiume wanaokandamizwa, hayo matumbo ya uzazi yaliyobeba huo uzao, yetatarekete kete kataya korabosokota korabasakata korabasata kitikato korobosata korabasata korobosata korobosata. Sema damu ya rehema ifuatilie asili yangu ya kuzaliwa, siku ile ambayo kitovu changu akikuoshwa. Nasikia ndani yangu ugomvi wa mipaka, iko unachokisikia ndani yangu, alafu naona damu kwenye mipaka. Asaidie huyo. Ndani yangu nasikia ugomvi kwenye mipaka.
Wewe ni kutamka muda huu, ndoto zako nyingi ukiota ni unanyang'anywa vitu vyako, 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 unanyang'anywa, unanyang'anywa, unanyang'anywa. Mungu ananiambia kuna ugomvi ulitokea kwenye mipaka, lakini mzazi wako hakusimama kwenye zamu yake kwa ajili ya matengenezo. Alitumia nguvu kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi aliyotumia kwa kufanyia nguvu yakaachilia, yakaachilia giza, yakaachilia giza, yakaachilia giza, yakaachilia giza, yakaachilia giza, yakaachilia giza, yakaachilia giza. Kwa sababu ya huo ugomvi wa kwenye mipaka, kwa sababu ya huo ugomvi wa kwenye mipaka, kwa sababu ya huo ugomvi kwenye mipaka, damu ya mwana kondoo ipite sasa. Damu ya mwana kondoo ipite. Damu ya mwana kondoo ipite. Damu ya mwana kondoo isafiri kwenye mipaka, isafiri kwenye mipaka, isafiri kwenye mipaka, isafiri kwenye mipaka, isafiri kwenye mipaka. Sema damu ya rehema. Mahali ambako mzazi wangu alisimama na alitakiwa afanye haki, hakufanya haki, akaonea, akaonea. Rehemu e Bwana, ile haki inapiga kelele. Matokeo yake kwenye maisha yangu leo, ninashindwa kusimama kwenye nafasi iliyo haki kwa sababu ya vilivyotangulia, kwa sababu ya vilivyotangulia, kwa sababu ya vilivyotangulia. Damu ya Yesu, damu ya rehema, fuatilia kila ambacho hakikuwa haki, kilichopitishwa, kilichopitishwa, kilichopitishwa. Damu ya Yesu, damu ya rehema, fuatilia kila kisicho haki kilichopitishwa kwenye familia, kilichopitishwa kwenye ukoo, kilichopitishwa. Damu ya rehema, fuatilia kila kisicho haki kilichopitishwa, kilichopitishwa kwa damu ya Yesu. Kuna mtu maisha yako, haki zako unaonewa, haki zako zinaonewa, na ili usimame kwenye nafasi yako, haki zako zinatakiwa zirudi. Lakini kilichopelekea haki zako kuondolewa ni kwa sababu ya kile wazazi walichokifanya, ni kwa sababu ya deni lililoachwa kule, ni kwa sababu ya deni lililoachwa kule, ni kwa sababu ya deni lililoachwa kule, ni kwa sababu ya deni lililoachwa kule. Na mimi naipeleka damu ya Yesu Kristo iende mahali pake. Damu ya Yesu Kristo ishughulike, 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 ishughulike. Damu ya Yesu Kristo ishughulike. Damu ya Yesu Kristo ishughulike. Damu ya Yesu Kristo ishughulike. Sema damu ya rehema ishughulike na madai ya nafasi ya ukuhani. Kila kuhani katika familia anayotoka aliyepaswa kusimama katika damu akashindwa kusimama katika damu, ulinzi wako ukawa haupo, uharibifu ukatokea. E Mungu wa haki, usinyamaze hata sasa, usinyamaze hata sasa, usinyamaze hata sasa, maana tumeshindwa kusimama kwenye nafasi na vile vilivyowekwa kwenye nafasi ambavyo haviruhusu kuhani asimame kwenye nafasi, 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 ambavyo haviruhusu kuhani asimame kwenye nafasi. Kila kilichotengenezeka ambacho hakiruhusu kuhani azaliwe, hakiruhusu kuhani asimame, maana hata mimi nayepaswa kusimama kwenye nafasi ninapigwa vita na adui, ninapigwa vita kwa sababu hakuna anayeruhusiwa asimame kwenye nafasi, kwa sababu hakuna anayeruhusiwa asimame kwenye nafasi. Damu ya Yesu, damu ya rehema ifuatilie agano lililowekwa kwenye nafasi. Damu ya Yesu ifuatilie agano la miungu ya familia, miungu ya familia, lile agano walioweka ya kwamba hakuna Atakayemuita Mungu wa kweli, atakayekaa kwenye nafasi, Mungu wa haki. Nimechoka kusimama nje ya nafasi, nimechoka kusimama nje ya nafasi. Damu ya rehema, damu ya Yesu inirudishe sasa. Hiyo nafasi itakasike, hiyo nafasi itakasike, hiyo nafasi itakasike. Takasika, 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 takasika. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Naita zile animal spirit right now. Ninaita zile animal spirit. Ninaita zile animal spirit ambazo waga haziruhusu mtu asimame kwenye nafasi. Ninaziita zile animal spirit. Ninaita wale chui wanaokaa kwenye lango, wale chui wanaokaa kwenye madhabahu, wasioruhusu wao wasimame kwenye nafasi. Ninaita wale makuhani wa familia, wale makuhani wa familia waliozuiliwa wasisimame kwenye nafasi. Na waita hao makuhani wa kwenye familia waliozuiliwa wasimame kwenye nafasi. Kila aliyepaswa kusimama kwenye nafasi na amepigwa, kila aliyepigwa kwa sababu ya kushindwa kusimama kwenye nafasi, ninaita roho za simba, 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 zile ambazo hupiga wanawake kwenye familia, wanazaa kabla ya kuolewa. Roho za simba ambazo hupiga watu, huzaa kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili wakose kukaa kwenye nafasi. Damu ya Yesu ifuatilie hao, damu ya Yesu ifuatilie hao, damu ya Yesu ifuatilie waliozaliwa nje ya agano la ndoa. Damu ya Yesu ifuatilie hao, damu ya Yesu. Wako wapi wakina Yesofat? Wako wapi wakina Yesofat wanaopaswa kusimama kwenye nafasi lakini wamewekwa pembeni? Damu ya rehema ishughulike na wao, damu ya rehema ishughulike na wao, damu ya rehema ishughulike na wao. Ketikata, ketikato, korabosata, korabasata. Emsema kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba rehema leo juu ya nafasi nililopaswa nikae, lakini siruhusiwi kukaa. Kila nikijaribu kukaa napigwa vita, napigwa vita. Kila ninapojaribu kuitafuta kwenye ulimwengu wa roho, vitu vyangu vinaharibika, vitu vyangu vinasambaratika, vitu vyangu vinaharibika, vitu vyangu vinasambaratika. Sema damu ya Yesu Kristo, shughulika na lile agano lililoachiliwa kwenye nafasi. Damu ya Yesu Kristo, shughulika na lile agano lililoachiliwa kwenye nafasi. Damu ya Yesu Kristo, shughulika na lile agano lililoachiliwa kwenye nafasi. Damu ya Yesu Kristo, shughulika na lile agano lililoachiliwa kwenye nafasi. Damu ya Yesu Kristo, shughulika na lile agano lililoachiliwa kwenye nafasi. Agano ambalo aliniruhusu kabisa nikae kwenye nafasi. Agano ambalo aliniruhusu kabisa nikae kwenye nafasi. Kadiri nikisogelea nafasi ya ibada, kadiri nikikaribia ibada, kadiri nikikaribia ibada, vitu vyangu vinapigwa, vitu vyangu vinasambaratishwa, vitu vyangu vinapigwa, ninaumizwa. Lakini leo damu ya rehema iende kwenye hiyo nafasi, iende kwenye hiyo nafasi. Mimi niliye kuhani lazima nisimame kwa damu ya rehema kwenye hiyo nafasi. Malango naonizuia kukaa kwenye nafasi, damu ya rehema pita leo. Hii ni vita, hii ni vita. Nyosha tu mkono wako kushoto juu. Kuna mtu anaanza, mtumishi wa Mungu, nitajuaje nilitakiwa kukaa kwenye nafasi na umenizuia? Mungu ananiambia muda huu, wale ambao wameweka kuwa walinzi katika kuta za familia zao, adui ametumia hali hiyo ya wao kutokujua nafasi zao, na wengine adui ametumia nafasi hiyo ya watu kujua nafasi zao, lakini hawana namna ya kuzitumia vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Adui ameminya kazi za mikono yao. Adui ameminya kazi za mikono yao.
In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Karabosa. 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 Hao wanawake waliopaswa kuwa watumishi, waliopaswa kukaa kwenye nafasi, lakini madhabahu haziruhusu wanawake wakae kwenye nafasi. Madhabahu haziruhusu watoto ambao sio wa kwanza katika cheo cha kuzaliwa kukaa kwenye hizo nafasi, wakati Mungu ana haja nao, wakati Mungu ana haja nao, wakati Mungu ana haja nao. I set them free in the mighty name of Jesus. I set them free in the mighty name of Jesus. I set them free in the mighty name of Jesus. I set them free. I set them free. Mungu ananiambia kuna watu ambao ni makuhani, amewaweka kabisa, lakini sauti inayotoka ndani ya moyo wako, unasikia kabisa watu wakigombana wakisema haiwezekani. Unasikia kabisa watu wakigombana wakisema haiwezekani. Unasikia kabisa watu wakigombana wakisema haiwezekani, haiwezekani. Unasikia kabisa watu wakigombana wakisema haiwezekani. Unasikia kabisa miungu inasema haiwezekani. Na mimi nimetumwa niseme, nitakapotamka inawezekana, watakuwa wanapiga kelele na kukabidhi vya kwako. Natamka inawezekana, inawezekana. Evil spirit in the mighty name of Jesus. Waachie watumishi wa Mungu hao, waachie hao makuhani wakae kwenye nafasi, waachie makuhani wakae kwenye nafasi, waachie hao watumishi wa Mungu hao. Aratakete, inawezekana. Achia uchumi wao, achia uzao wao, achia afya zao kwa damu ya rehema. Today is your day. Today is your day. Ninaamuru yule mwanapunda, mtoto wa punda, akatwe kwenye huo mti watoke. Ninaamuru akatwe kwenye huo mti watoke. Ninaamuru akatwe kwenye huo mti watoke, ili wewe uweze kumpanda huyo mwanapunda. Wewe uliyezuiliwa maisha yako kupanda, wewe uliyezuiliwa maisha yako kuinuka, wewe uliyezuiliwa maisha yako kupanda, uliyezuiliwa maisha yako kuinuka, huyo punda namtoa kwenye huo mti, namtoa huyo punda, namtoa huyo punda, namtoa huyo punda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo. I feel something in my spirit. Mungu ananiambia kuna watu wametekwa na wamefungwa mikono yao, miguu yao haijafungwa, mikono yao imefungwa. Hawa watu wanaenda lakini hakuna wanachokifanya. That this is what God is telling me right now. Hawa watu wamefungwa mikono, miguu haijafungwa. Hawa watu wanaenda lakini hakuna wanachokifanya. Hawa watu wanaenda, hakuna wanachokifanya. In the mighty name of Jesus. Wale ambao ni mikono tu imefungwa, I set them free in the mighty name of Jesus. I set them free. I set them free. I set them free. Wanasema mikono yao imefungwa, miguu yao inaenda. Hivi ninavyotamka, vidole vyao vinacheza sana. Hawa watu ni vidole vinatesa sana, ni vidole vinacheza sana, kwa sababu hakuna wanachotakiwa wakikusanya kwenye maisha yao, hakuna wanachotakiwa kukusanya kwenye maisha yao. Miguu yao inaenda, lakini mikatara basataya. Miguu inaenda, lakini mikono imezuiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nini ulichotakiwa kukishika? Kuna kitu ulitakiwa ukishike, kuna kitu ulitakiwa uwe nacho, kuna kitu ulitakiwa uwe nacho, kuna kitu ulitakiwa ukishike, kuna kitu ulitakiwa uwe nacho, kuna kitu ulitakiwa ukishike. Miguu imeachiliwa, mikono imefungwa, miguu imeachiliwa, mikono imefungwa. Kuna kitu ulitakiwa uwe Nacho. Your life is not your life. Your life is not your life. Your life is not your life. Nasema na mtu hapa ambaye ni yatima, hata kilichopelekea wazazi wako wafe mapema ni ili ndoto yako imalizwe, ili ndoto yako imalizwe. Mungu anaambia hawa watu ni yatima, anaambia kuna watu wanne ni yatima, waliona ili waharibu future, ili waiharibu future, ili waiharibu future. Waliamua wazazi wamalizwe kwa kisasi, wazazi waliuawa kwa kisasi, lakini ashukuriwe Mungu aliyenituma leo kwa ajili yako to change your life, to change your life, to change your life. Wasaidiwa, to change your life, to change your life. You are not a loser. You are not a loser. Where are you? Where are you? Where are you? Kila aliye yatima, kila aliye yatima, kila aliye yatima, kila aliye yatima, damu ya Yesu ikugomboe huko, damu ya Yesu ikugomboe huko, in the mighty name of Jesus. Sema damu ya Yesu ishughulike na uharibifu wote wa maisha yangu. Oh, Ramasandaya makarabare rabozi kide yerode mandama sikia boria ndarandia masodora raya rataya bozia rikanda rabosa karabo iti korobosa mandara mandi misikiti kitia. Sema damu ya Yesu manokotaya, sema damu ya Yesu ishughulike na kila kisasi kilichoniondoa kwenye nafasi, ishughulike na kila kisasi. Sema kila kisasi kilichoanzia kwa wazazi wangu, kila kisasi kilichoanzia kwa wazazi wangu na mateso kuja kwangu, damu ya Yesu shughulika nacho kwa damu ya Yesu. I will count up to 3 in the mighty name of Jesus. Kile kisasi cha machozi ya mama yako alivyokataliwa. I feel this in my spirit. Kile kisasi cha machozi ya mama yako alivyokataliwa na bibi yako mzaa baba, na mama yako, bibi yako, mama yake mzaa baba yako, walimkataa mama. Kwa hiyo ukapigwa kwenye nafasi. Mama kuna vitu alivitamka, mama kuna vitu alivisema. Leo ni siku ya matengenezo ya familia zetu. Kuna kitu mama alikitamka, na hiyo ndio ikawa source, na hiyo ndio ikawa sababu ya mateso hayo unayopitia. But today in the mighty name of Jesus, today in the mighty name of Jesus, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye nafsi yako. Nafsi yako takasika ili ukae kwenye nafasi. Nafsi yako takasika, nafsi yako takasika. Yuapa taya basataya. Abasha Rabosanda Rikabozarare Ramanda Rikorobozanda Rikabosiki. Mungu ananiambia kuna watu ni makuhani wamepigwa, shauri iliyoko ndani ya maisha yao limezuiliwa na machozi walionayo. Mungu ananiambia kuna watu ni makuhani wamepigwa, utumishi ulioko ndani yao umezuiliwa kwa sababu ya machozi wanayolia. Nitakapoongoza ombi hili, hao makuhani ambao maisha yao yamejaa machozi, yamejaa maumivu, Mungu anakuwa anafungua kurasa mpya. Kuna kitu Mungu anakifanya. There is a terrible satire. Kori manda rabota. Kuna mtu naona katika familia ya mume wako kuna stroke, na hiyo stroke ni kisasi, na wakipata wajukuu wa hiyo nyumba ni wote wanapata, ni wote wanapata. I pray for your husband. Ninamwombea mume wako, alitakiwa apate yeye, lakini because of your prayer akukipata, lakini na cut off your system mpaka watoto wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema, siri ya machozi yangu ni wewe ujuae.
Siri ya mateso yangu ni wewe ujuae. Najua umeniamini mimi, ukaweka nafasi ya ukuhani ndani yangu, hata katika hali yangu ya kutokujua, lakini bado uliniamini kwa habari ya nafasi ya ukuhani. Lakini nafasi inayopitia vita yako, machozi yaliyoletwa na mitego mbalimbali, yako machozi, sema yako machozi ninayolia kwa sababu ya kile kilichopo ndani yangu, lakini damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya rehema ishughulike leo, ishughulike leo, ishughulike leo, ishughulike leo. Sema damu ya Yesu ishughulike leo, ishughulike leo na kila maumivu, kila maumivu, kila maumivu kwenye moyo wangu kwa sababu ya mateso katika nafasi ya ukuhani. Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu ishughulike leo, ishughulike leo. Kuna kitu Mungu anatoa kwenye vifua vya watu. Sema tu damu ya Yesu ishughulike leo na ile huzuni iliyozaliwa na ukuhani ulioko ndani yangu, na ukuhani ulioko ndani yangu. Kuna mzigo Mungu anatoa muda si mrefu. Ameniambia I have to put my hands before I take out that burden. Silia machozi yangu asaidiwe, ni wewe wajua. Silia chozi yangu ni wewe wajua. Silia
Machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua.
wewe wajua.
Machozi yangu ni wewe wajua.
Kuna eneo ambalo kwenye maisha yako limejaa machozi. Kuna eneo kwenye maisha yako limejaa kilio. Hilo eneo ndo Mungu anataka akuvushe leo. Tamka hilo eneo. Tamka hilo eneo. Tamka hilo eneo. Tamka hilo eneo. Today, today, today. Speak, tamka hilo eneo. Tamka hilo eneo today. Speak out. Tamka. I want you to open your mouth. I want you to open your mouth and pray.
I want you to open the mouth and pray. Na kila mtu afungue kinywa chake. Liko eneo lenye huzuni kwenye maisha yako. Liko eneo lenye machozi kwenye maisha yako.
Ni wewe unajua
Speak.
machozi yangu.
Bartimayo kipofu alijua. Bartimayo alijua siri ya machozi yake. Yesu anajua. Bartimayo alijua ya kwamba akilia Yesu ataenda. Bartimayo alijua today is your day. Today is your day. Today is your day. Leo ni siku yako. Siri ya machozi yako ni yeye Mungu ajuae. Ni yeye Mungu ajuae. Open your mouth.
Baba, siri ya machozi yangu, ganga moyo wangu, ufute kulia kwangu, ni wewe. Siri ya machozi, siri ya machozi, ni wewe wajua. Siri ya
Speak. Tamka. Tamka.
kulia kwangu,
Ni engo ipi iliyo ngumu kwako?
Baba, ni wewe.
Jesus, Jesus.